Hello my good people, Katotodarling here. And before I go further, allow me to say a big thank you. Thank you so much for always coming and watching my videos. I've found so many, many new friends in the house and my heart feels so grateful, guys. I'm so grateful for the love and support. May God bless you. And if it's your first time, kindly subscribe. Road to 100 subscribers. And yani your support na I appreciate sana kwa sababu I am moving in a way that pleases God. Eh? Yani tunaenda tu kwa njia ambayo inamfurahisha Mungu, na napenda sana your comments. I love, I love, I love the way you come and correct me. There's my yesterday's video yenye hata nimepin hiyo comment, and for that one viewer and for your comment, I truly, truly appreciate. You know, nobody's perfect, and on this platform, I'm ready to be rectified, I'm ready to learn, and I'm ready to be told this is right and this is wrong. Just know we are not perfect, okay? So without taking too much time, have you subscribed? Remember to subscribe, like, share and comment, and feel loved, okay? Tell a friend to tell a friend. Katotodarling anatuletea udaku motomoto, and we need to come, all of us, we support her. That's the only way. Okay, so today I'm going to talk about Oga Obinna and huyu fan wetu mmoja huyu mwenye tunajua, this lady Nyako. And before I yani niendelee sana, you guys will have to forgive me. But for the matter that concerning these two, the shida yenye na concern hawa wawili ni about Nyako pointing fingers kwa maisha ya Obinna. Nyako pointing fingers kwa maisha ya Obinna. Na guys, it's not right. Kwa opinion yangu mi naona sio poa. Juzi last week something just popped up. Mama Lola akisema amepata full custody ya watoto wake. As a mother, kama mama wengine tukasema it is well. At least hata yeye akae na watoto asikie raha kama mama. Maybe anaona maybe watoto wakiwa kwa babake wanamiss sana, na ni ukweli. Kama mama huwezi kaa mbali na mtoto wako. Kama baba mwenye unapenda mtoto wako pia huwezi kaa mbali. You have to stay around your kids. Na ni shetani tu huwa anaingilia wawili waliopendana, wanatengana to a point where wanalea watoto in a different environment. Inabidi sasa ni huku na huku, of which sio poa, but kama hali ndio hivyo, tukubali na tuache kunusa nusa kwa maisha ya watu, tuache kabisa. So juzi ni jana, I was just scrolling nikaona this lady by the name Nyako, she's pointing Oga Obinna's matter, yani anapoint vidole kwa mambo yenye haimuhusu. As a father kama Oga Obinna, tuseme ukweli, hajajaribu. Oga Obinna juzi akikuwa kwa Kioko, sijui kama mliona hiyo interview, alisema niliamua kuchoose amani because watoto wangu sasa sio watoto, they are now yani ni teenagers. Hapa nyuma nimekuwa nikifight ama nimekuwa nikinyamaza nikikosa kujiongelelea, naharibiwa jina zaidi. But this time round nimenyamaza, sio kwamba mi ni mjinga. Stop pointing fingers. Tuache kuweka mdomo kwa mambo yenye haituhusu. So mi nimeleta hii mambo hapa tujadiliane, mniambie tuongee. Is it okay kwa mtu tu kuona mambo imepop kwa mtandao na anaanza tu kusema oh, unajua huyu jamaa sijui nini nini, anaishi fake life? As much as naishi hiyo fake life na inaekea watoto wangu chakula kwa meza, mimi sio mwizi, mimi sinyang'anyi watu. What's wrong with that?
Oh, ana create content ndio sijui content creators wa Kenya wapate sijui nini. What's wrong with that? Anatupea kazi kama sisi. Mimi sioni ubaya wake hapo. Obinna kama angekuwa achachukua watoto wake anaishi nao, still binadamu tu wangeongea. Obinna kama angekuwa hapeani child support, wangekuwa naongea. Unaona, mnataka ajifiche wapi ama afanye nini? To our sister Nyako. Sasa kwenye nilienda kwa comment section nikapata kuna waka moto. Kuna tu wale watakupenda na wale hawatakupenda. Someone asked, kwa nini? Mbona kweli niani aoni kundule? Mbona yeye anaongelelea about Obinna vile ho sijui ni nini, vile ho sijui ni nini, and yet yeye ako na watoto watatu with different baby daddies. Sasa yeye vile alifight akafaulu kuchukua watoto, anajaribu kuinsinuate nini kwa Mama Lola ama kwa baby mamas wa Oga Obinna? Maybe yeye aliona baba za watoto wao hawako capable kama Oga Obinna kutake responsibility za watoto. That's why aliamua kukaa na watoto wake wote in the same roof. Of which labda kuna co-parenting, nani anajua maisha yake, anachimba chimba ndani kutaka kujua what is happening. Now, the moment kuna shida ama kuna maneno ina concern watoto, hiyo kitu huwa ina affect watoto. If Obinna amechoose amani na amesema watoto watakuwa wanaenda huku during the weekends, day nini ni school days, wanakaa na yeye, what's the problem? Kama Mama Lola angenyimwa aseme no, I've decided this, pia mngeongea. Mnataka afanye nini? For him kuishi na watoto wasichana, mnafikiria ni mchezo? It's not a joke. This guy has tried. Of which hata kama wanasema ana create vitu fake, mara hata kwa interview hajui kuinterview watu, yeye ana put to something across yenye ameona just for the sake of views, ndiye sijui nini. Sisi tutaendelea kumpea hizo views kwa sababu pia sisi anatupea kazi. Mbona wewe kama unalima shamba lako huko nyumbani hakuna mtu jamani anakufuatilia, na unajua vizuri nikilima hapa nitapanda mahindi na haya mahindi yata nawiri na watoto wangu watapata chakula. Kama hilo ndio shamba lake, mnataka afanye nini? Mwache akalime shamba lake the way vile akili yake inamwambia. Kuna wale watamsikiza, kama hutaki kumsikiza, kanyaga bana, kanyaga kubwa kubwa, ondoka, mwache. So mi sikufurahia hiyo video iko hapo TikTok, sikufurahia. Comment section walisema Oga Obinna is the best, hata haikustahili huyo mama achukua watoto hata for the 1 minute, hata haikustahili nini huu mama, hata kama ni mimi. Wengi wakasema mimi ni I'm a single mother, baby daddy alitutupa, I wish ningekuwa na mtu kama Oga Obinna, mwenye tu ameamua kukaa na watoto na bado ameniruhusu niende nione watoto. Watoto watakuwa wakubwa na watajitegemea, wataishi maisha yao. Lakini social media. So for me, I think it is so respectful kama the two people came together na wakafanya agreement. Oga Obinna, kama hukuona nini, kama hukuona interview ya Kioko na yeye, please go and watch. Enda watch hiyo nini, hiyo interview, umsikize vizuri vile aliongea. Na akasema anapatia wanaume wenye wako na baby mamas advice. Whenever you go meet a baby mama, put your phone on recording because kitakuramba. Wasichana na nyinyi mwache kutumia boy child vibaya. Mjue pia walizaliwa kama vile nyinyi mlizaliwa. Don't take advantage. And us tusikuwe tunahurumia sana wanawake wenzetu, because for real ukikaa kwa maisha ya watu it is so painful and it's not easy. Hawa wanaume wana go through a lot. Ni vile tu hawataki kuongea. So Obinna alisema ako na all evidence na hakutaka maneno this time round, hakutaka drama kwa sababu tu most of the time mwanamke ndio huwa anatetewa. Mama akiongea yeye ndiye anatetewa. Mwanaume ndio ujiexplain, wanataka evidence. But for the lady they don't even ask for evidence. Wanaonanga tu she's right.
So aliamua kuchoose peace. That is how mambo ilienda na vile ilienda na ikaenda hivyo. So guys, please share your views, tujue ni vizuri kuingilia kwa maisha ya watu wenye wamekaa chini na mbona mambo imekuwa sawa, watu wamekubaliana, alafu pia people from nowhere wanaanza kupop in wakichimba chimba ndani, ndio huyo mtu tena akili ifikiria otherwise, wasikie wamepigana, huo tena amefikiria otherwise, ameenda kumnyang'anya watoto. Ni watoto wao walizaa wote pamoja. Kwanza watu waliojifunika blanketi moja, mwachane na maisha yao kabisa. Maybe in future sisi tutapiga midomo huku nje, but in future watakuja kurudi na walee watoto wao pamoja. Mtafanya nini? Nothing. So for this, subscribe, like, share and comment. God bless you. See.